Lakini siku nilivyovalishwa kile kibao ndo unaanza abaja. Ngoja nirudi nije nieleze vizuri. Namleta sasa hivi bwana, she's so talented, she's a girl, but she's very nice and very beautiful. Jackline Malavanu. Put your hands together.
Katika ukuaji wangu nimekuwa nikiwaona wajomba zangu na nilipendezwa sana na wanavyotembea, wanavovaa, wanavyoongea. Kwa hivyo nikawa nafanya kama wao. Nilivyotimiza miaka 12 kwenye birthday yangu, niliitwa chumbani kwa baba na mama yangu mlezi. Nakumbuka alimwaga begi lilikuwa limejaa sketi na mashati, kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa navaa masuruali na matisheti tu. Nilipoingia akaniambia kuanzia leo hakuna kuvaa tena suruali. Ilikuwa ni siku kati ya siku katika maisha yangu ambayo ziliniumiza sana, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea. Lakini nikaanza kujifunza. Baadaye wakati nakuwa nikakumbuka kwamba hilo tukio lilitokea siku kadhaa baada ya kumwambia mama kwamba role model wangu ni Salama Jabir. Kwa hiyo ikatokea hivyo. Na hii ikanipelekea kuandika shairi ambalo linaitwa Majuto Hazeeki. Limkuta mamake akilia, tumbo akiwa ameshikilia, maneno akigugumia, ameharibika. Nilimwita akaitika Labeka, mwili wote kitetemeka, machozi kitiririka, ukuuma ukimcheka, kidonda chake kipekecha. Akasema, mwanangu, kidume changu, chanda changu, memkuta msalani, ndume zimemshika, naye anachekacheka bila hata pepesuka, inauma. Karejea barazani, moyoni bila amani, wanishangaa majirani, kumbe wao walijua tangu zamani na hawakusema asilani. Katikati ya kilio kakumbuka, kwa sauti kubwa akaropoka, au ni mimi jamani? Sikumkanya udogoni alipovaa magauni na kibwebwe kiunoni, kamwambia we mrembo jamani, au ni yule Amani aliyembeba kwa jioni na kumpatia vidani, wakijifungia kwa ndani, itakuwa ni yule Firauni. Au ni dadaze walipompamba apendeze, wakimwambia ajilegeze, apige picha mitandao apendeze. Ni nani? Ni nani? Kolea, kwa kweli mimi itaendelea, hawakuniambia nakosea. Nikamtizama mama, uso mwekundu mithiri ya sharubati, tasema akavuta miadarati au kakatwa na mikakati, lakini hapana. Kamwambia mama, ombea mwanao. Wako uzembe ndo haya mazao, na wajinga ndio waliwao. Kumkunja ubichini, ukimkunja sasa tavunjika. Omba tu asijedhurika, apate rehema kwa Rabuka, huenda akaongoka.